Muhammad ibn Said Sharif Al-beidh rahimahullahu ta'ala. Al-Ustadh Muhammad Sharif Said Al-beidh ni katika watu ambao kwamba wafaa kushukuriwa sana na kupongezwa sana kwa bidii zake za kupambana na mujassima, kwa bidii zake kubwa alizofanya za kupambana na mawahabi. Al-Ustadh Muhammad Al-beidh rahmatullahi alayhi ni katika watu ambao kwamba mimi binafsi na waheshimu sana, na wakadiri sana kutoka katika ndani kabisa ya nafsi yangu, si kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu ya kazi yake kubwa ambayo kwamba alifanya. Al-Ustadh Muhammad wakati wake hakulala, hakubaki nyuma, hakuwafumbia mawahabi macho. Alipambana nao kwa kubainisha itikadi zao, kwa kuwahadharisha umma na itikadi zao mbovu, na kuzunguka vipembe vingi, vijiji, vitongoji vya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibari na sehemu zingine zote. Huko kote alizunguka kutangaza dawa ya haki na alizunguka kupambana na itikadi mbovu za mawahabi kwa kuzibainisha na kutahadharisha umma. Ndio manake mawahabi walifanya chuki kubwa sana na Al-Allama Sayyidi Muhammad Al-beidh rahmatullahi alayhi. Walikuwa na chuki kubwa, wakamtukana, wakamchafulia jina lake kwa tuhuma kadha kadha ambazo kwamba si wakati wake kustaja, lakini walimchafua si bure, ni kwa sababu ya kwamba aliwashikilia katika koo, ni kwa sababu na hiyo ndio hujja ya muflis. Mtu akishafilisika ilmia huwa hana namna nyingine zaidi ya kumchafua yule mtu ambaye kwamba aliyemshindwa, ndio hujjatul ajiz. Na si hivyo tu, mpaka alipokufa pia walienda kuchoma kaburi lake. Jamaa, mtu amekufa, amekufa. Ndio muone kwamba ukubwa wa chuki za mawahabi na Ustadh Muhammad kwa Ustadh Muhammad hazikuwa za kawaida na hazikuja hivi hivi tu, zilikuja kutokamana na kazi yake nzuri kabisa ambayo kwamba alifanya ya kupambana na bid'a za watu hao. Hakuishia kwenye kusema tu, aliunda vijana wingi mashekhe ambao kwamba walitakharaji kutoka kwake, walichukua misingi ya ilmu kutoka kwake na wakawa wanapambana kupitia miongozo yake kwa kufanya mijadala mbalimbali katika nchi ya Kenya na sehemu zingine. Lakini hao vijana na mashekhe ambao kwamba walitakharaji kwao walijenga marakiz mbalimbali na wakawafundisha pia wanafunzi mbalimbali, na hao wanafunzi pia wakaendelea na kazi ya kupambana na watu hao mpaka sasa hivi. Idhani mtu huyu ni lazima tumheshimu sana na tumuombee sana Mola Subhanahu wa Ta'ala huko mbele ya haki alipo, amrahamu, ampe neema mbalimbali na khairi mbalimbali na msamehe makosa yake, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba adhim sana katika tarikhi ya Afrika Mashariki, ni mtu mkubwa sana katika harakati hizi za kupambana na mujassima. Juhudi zake hazikuwa za kawaida na siwezi kuzieleza katika hizi dakika chache, lakini nimependa tu kutanabahisha umma hali yake Ustadh Muhammad na juhudi zake alizo. A'udhu billahi samil alim minash shaitani la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yosema, idha dhaharatil bid'u fi ummati falyudhhiril alimu ilmahu faman lam yaf'al fa'alayhi la'natullah. Bwana Mtume wasema, idha dhaharatil bid'u fi ummati, pindi bid'a zikidhihiri katika umma wangu, falyudhhiril alimu ilmahu, basi yule ambaye kwamba ni mwanachuoni yule mwenye ilmu na idhihirishe ilmu yake. Faman lam yaf'al, mtu ambaye kwamba hakufanya hivyo, yani mtu ambaye kwamba mwenye ilmu na akaona bid'a zimedhihiri na asidhihirishe ile ilmu yake, fa alayhi la'natullahi, basi ni juu yake laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, kuwakemea watu wa bid'a, Kuradi bid'a za watu wa bid'a ni dini na ni maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si masuala ya khiari wala si masala ya kupenda mizozo, ni masala ya masulia. Ni kwamba ukiwa na ilmu, ukiwa na maarifa na ukaona mambo ya hovyo yamezuka katika dini, basi ni lazima upambane na mambo kama hayo. Katika bid'a mbovu ambazo kwamba zilizodhihiri katika umma huu ni bid'a ya tajsim, ni bid'a ya tashbih. Tajsim ni kumfanya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mwili. Tashbihi ni kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake, na ni kinyume kabisa na tauhidi. Yaani ukizungumza tashbihi, ukizungumza tajsimi, yaani ni kitu ambacho kwamba kiliundwa kwa ajili ya kuja kupingana na dini ambayo kwamba alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam na dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu msingi wake mkubwa ni tauhidullahi, ni tanzihullahi, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwepusha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufanana na viumbe. Angalia misingi ya Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samia. Hizi ni aya zote ambazo kwamba ni qat'iyya, ambazo kwamba zenye kukata kabisa mzizi ama fitna ya kumfananisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na viumbe, kwa sababu Mayahudi walichakachua kitabu chao, walichakachua maamrisho yale walioletewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakabadilisha dini kutoka katika dini ya tanzihi ambayo kwamba alikuwa nayo Musa, Nabii Allah Musa alayhi salam, dini ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, ikaja dini ya tashbihi ya kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake. Hal kadhalika Manaswara walipotosha dini ile ambayo kwamba alikuja nayo Nabii Allah Isa alayhi salam, wakaleta dini ya wathania, dini ya kuabudu masanamu na mfano wake. Sasa katika umma huu pia ikarudi bid'a hiyo ya tajsim na wathania, na bid'a hii iko na misingi yake mirefu sana toka wakati wa masahaba. Waweza kushangaa vipi? Ukisoma tarikhi utakuta asli ya kuingia tashbihi, tajsim, itikadi hizi za kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake, itikadi za kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu ana mguu, ana mkono, ameketi sehemu kadha wa kadha, ziliingia kutoka kwa baadhi ya Mayahudi ambao kwamba walidhihirisha Uislamu. Kuna baadhi ya Mayahudi ambao kwamba walisilimu wakati wa mwanzo kabisa, wakiwemo kina Kaabul Ahbar, kina Abdullah bin Salam, kina Wahab bin Munabbih, kina Nauful Bakali. Hawa ni vigogo katika vigogo walokuwa wanajua vyema sana vitabu vya kale ambavyo kwamba vilikuwa vimechakachuliwa. Sasa hawa vigogo walisilimu, na kupitia hii timu ya watu wanne ndio bid'a hii ya tajsim na tashbihi ikaingia katika Uislamu kutoka karne za mwanzo kabisa. Ni vipi? Kwa mfano ukimsoma Kaabul Ahbar, Kaab alikuwa ana darasa zake. Hizo darasa zake alikuwa akisomesha watu yale mambo ambayo kwamba yaliokuwa katika vitabu vya kale, na ni kitu ambacho kwamba kinyume kabisa, haikuwa yatakikano hivyo, kwa sababu wewe Kaabul Ahbar kama umesilimu, umekuja katika dini mpya hii ambayo kwamba umeiridhia, ilikuwa cha kufanya ni wewe ukae usome maamrisho ya dini mpya hii ambayo kwamba umeingia, na uachane na yale maamrisho ya hovyo ambayo kwamba yalikuwa katika dini iliyopita. Lakini Kaabul Ahbar hakufanya hivyo, akawa afundisha watu Maisrailiyati, ngano za Banu Israili hizo. Na katika wanafunzi wake wakubwa ambao kwamba alitakharaji kwake ni Abu Huraira na wenzake. Hata mmoja katika Wanafunzi wa Abu Huraira ambao kwamba ni Busr bin Sa'id, kama anavyoeleza Al-Imam Al-Hafidh Al-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala, alisema kwamba Busr bin Sa'id alisema kuambia watu, ayuha nnas ittaqullaha wa tahaffadhu min alhadith fa inna kunna nujalisu Aba Hurairata fayuhaddithuna an rasulillahi wa yuhaddithuna an Ka'b thumma yaqum فأسمع بعض من كان معنا يجعل حديث رسول الله عن كعب وحديث كعب عن رسول الله. Busr bin Sa'id mwanafunzi mahiri kabisa huyu Abu Huraira alisema kwamba enyi watu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, watahafadhu min alhadith, na chungeni sana kuhusiana na masala ya hadithi. Kwa sababu gani? Asema fa inna kunna nujalisu Aba Hurairata, hakika yetu sisi tulikuwa tukiketi na Abu Huraira akitusomesha, fayuhadithuna an rasulillah, atupa hadithi za mtume, wa hadithuna an Ka'b, na atuletee ngano za Ka'b, thumma yaqumu, kisha yuondoka. Hatari inakuja wapi? Fa asma'u ba'dha man kana maana, kisha namsikia au nawasikia baadhi ya wale watu ambao kwamba walikuwa katika darsa pamoja na sisi, yajalu haditha rasulillahi an Ka'b, afanye zile hadithi za mtume ni za Ka'b, wa haditha Ka'b an rasulillah, na zile ngano za Ka'b afanye ni hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndio tatizo lilipoanza. Tatizo lilianza hapa, masahaba kukaa na hawa jamaa ambao kwamba walikuwa wakifundisha mambo ya Israiliyat, na watu wakati huo hawakuwa wanaandika, ni walikuwa wanasikiliza tu. Kwa hivyo watu wanachanganya baina ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ngano za Banu Israili. Idhan ndio ngano Israiliyati mwanzo kuingia sasa katika tarikhi ya Uislamu, na ndio mambo ya tashbihi na tajsimi yakaingia hapo, kwa sababu si kina Kaabu al-Ahbar peke yake waliofundisha haya mambo, wako wengine kama kina Abdullah bin Amr bin As ambao kwamba tarikhi yaonyesha kwamba huyu alipata masanduku mawili ya vitabu vya Ahlul Kitabi katika vita vya Yarmouk. Alikuwa na masanduku mawili kutoka katika vitabu vya Ahlul Kitabi, na alikuwa manake alikuwa na library nzima ya vitabu vya Ahlul Kitab. Bila shaka na alisoma akahadithia watu, ndio hizi takataka nyingi zikaingia katika nini? Katika Uislamu. Je, masahaba walichukua hatua gani? Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu arda alimkataza Abu Huraira kuhadithia zile ngano. Alimwambia, ima utaacha stori zako hizi, ima nitakurudisha kwenu. Na haya yote yapo katika vitabu vya tarikhi vyetu sisi vya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Na Kaabu al-Ahbari pia Sayyidina Umar baada ya kutambua hatari yake alimkataza. Angaa mwanzo alikuwa akiwaunga mkono, baada ya kuelewa hatari yao alikuja akawakataza. Na wathaiki zipo katika nini? Zipo katika vitabu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Idhan huu ndio mwanzo wa kuingia masala haya ya tajsim kwa ikhtisari sana, wa ila masala haya ni marefu. Kipekee kabisa watu ambao kwamba wali support masala haya ya bid'a hizi za tajsim na tashbihi na aqida zingine mbovu ni Banu Umayya wakiongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan. Wakati wake Muawiya bin Abi Sufyan ndio hawa jamaa walipata nguvu na kuwatenga Ahlul Baiti na kuwatenga wanazuoni wa kisahaba na kuwapa membari hawa jamaa kuanza kufundisha mambo yao. Sasa wakayatetea sana na wakayasambaza kwa nguvu ya dola, na ndiyo mambo ambayo kwamba yalimfanya Sayyiduna Ali radhiallahu anhu pia asimfumbia macho bwana Muawiya bin Abi Sufyan na apambane naye ampige vita. Imamu Ali hakuwa mroho wa madaraka, isipokuwa alimwona huyu mtu mbali ya kuwa kwamba Muawiya alifanya uasi wa kumwasi khalifa wa kisheria ambaye kwamba ni Sayyidina Ali na kufanya matendo maovu, kufanya miamala ya riba na masala mengine ambayo kwamba yameelezwa katika vitabu vya tarikhi maovu ya Muawiya bin Abi Sufyan. Huyu bwana alikuwa na lengo la kuharibu kabisa misingi ya Uislamu. Sayyidina Ali akapambana naye. Lakini ukija kusoma pia katika mambo ambayo kwamba yalimfanya Sayyiduna Hussein alayhi salam afanye thaura yake ni kupambana na itikadi mbovu, kwa sababu ukisoma katika baadhi ya khutba za al-Imam al-Hussein utakuta kwamba aliwahutubia watu wake kwa kusema ayuha nnasu ittaqu, ayuha nnasu ittaqu haulai al-mariqa Alladhina yushabbihuna Allaha bikhalqihi yudahiuna qawla alladhina kafaru min alyahud. Aliwaambia watu wake, ayuha nnas, enyi watu, ittaqu haulai almariqa, waogopeni hawa watu waliotoka katika dini ya Uislamu, akusudia Banu Umayya. Ittaqu haulai almariqa alladhina yushabbihuna Allaha bikhalqi, ambao kwamba wamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Yudahiuna qawla alladhina kafaru, wafanana na kauli wale ambao kwamba waliokufuru, maana yake ni Mayahudi na Manaswara. Kwa hivyo toka wakati ule wa masahaba Ahlul Bait wakafanya kazi kubwa ya kupambana nao, na haya yote utaona katika rasaili zao na khutabi zao. Lakini pia ulama ulislam hawakuyafumbia macho haya, kwa sababu zile misingi zao ziliendelea kutoka huko mpaka kufikia kwa kina Abu Ismail al-Ansari, kufikia kwa kina At-Talamanki, kufika kwa Ibn Abi Zamanain, kufika kwa kina Al-Barbahari na grupu lao, mpaka kuja kwa kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya, mpaka kuja kina Muhammad ibn Abi Wahhab. Hizi kadhia hazikuanza juzi na jana. Kwa hivyo ukisoma tarikhu al-Islami utakuta kina al-Imam al-Ghazali, kina al-Imam al-Juwayni, kina al-Imam Fakhr Razi walipambana na masala haya, lakini pia walitunga vitabu vikubwa vikubwa. Kina al-Imam Ibn al-Jawzi walioandika vitabu kama Dafu Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzihi ala Fikra. Hiki ni kitabu kizuri sana katika vitabu ambavyo kwamba vimeradi aqaidi za Hanabila na aqaidi za Mujassima. Kwa hivyo umma haukufumbia macho haya mambo, umma uliyekemea, umma uliyaradi kwa maneno na kwa vitendo na kwa kalamu zao. Waliandika vitabu kadha wa kadha. Hapa si pahali pa kuvitaja, lakini insha Allahu taala katika munasabati nyingine tutaeleza kiupana. Lakini suala ambalo kwamba nilitaka kuligusia katika kikao cha leo ni juhudi za al-Ustadh Muhammad ibn Said Sharif Al-beidh rahimahullahu taala. Al-Ustadh Muhammad Sharif Said Al-beidh ni katika watu ambao kwamba wafaa kushukuriwa sana na kupongezwa sana kwa bidii zake za kupambana na mujassima, kwa bidii zake kubwa alizozifanya za kupambana na mawahabi. Al-Ustadh Muhammad Al-beidh rahmatullahi alayhi ni katika watu ambao kwamba mimi binafsi na waheshimu sana, na wakadiri sana kutoka katika ndani kabisa ya nafsi yangu, si kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu ya kazi yake kubwa ambayo kwamba alifanya. Al-Ustadh Muhammad wakati wake hakulala, hakubaki nyuma, hakuwafumbia mawahabi macho. Alipambana nao kwa kubainisha itikadi zao, kwa kuwahadharisha umma na itikadi zao mbovu, na kuzunguka vipembe vingi, vijiji, vitongoji vya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibari na sehemu zingine zote. Huko kote alizunguka kutangaza dawa ya haki na alizunguka kupambana na itikadi mbovu za mawahabi kwa kuzibainisha na kutahadharisha umma. Ndio manake mawahabi walifanya chuki kubwa sana na al-Allama Sayyidi Muhammad Al-beidh rahmatullahi alayhi. Walikuwa na chuki kubwa, wakamtukana, wakamchafulia jina lake kwa tuhuma kadha kadha ambazo kwamba si wakati wake kustaja, lakini walimchafua si bure, ni kwa sababu ya kwamba aliwashikilia katika koo, ni kwa sababu na hiyo ndio hujja ya muflis. Mtu akishafilisika ilmia huwa hana namna nyingine zaidi ya kumchafua yule mtu ambaye kwamba aliyemshindwa. Ndio hujjatul ajiz. Na si hivyo tu, mpaka alipokufa pia walienda kuchoma kaburi lake. Jamaa, mtu amekufa, amekufa. Ndio muone kwamba ukubwa wa chuki za mawahabi na Ustadh Muhammad kwa Ustadh Muhammad hazikuwa za kawaida na hazikuja hivi hivi tu, zilikuja kutokamana na kazi yake nzuri kabisa ambayo kwamba alifanya ya kupambana na bid'a za watu hao. Hakuishia kwenye kusema tu, aliunda vijana wingi mashekhe ambao kwamba walitakharaji kutoka kwake, walichukua misingi ya ilmu kutoka kwake na wakawa wanapambana kupitia miongozo yake kwa kufanya mijadala mbalimbali katika nchi ya Kenya na sehemu zingine. Lakini hao vijana na mashekhe ambao kwamba walitakharaji kwao walijenga marakiz mbalimbali na wakawafundisha pia wanafunzi mbalimbali, Na hawa wanafunzi pia wakaendelea na kazi ya kupambana na watu hao mpaka sasa hivi. Idhani mtu huyu ni lazima tumheshimu sana na tumuombee sana Mola Subhanahu wa Ta'ala huko mbele ya haki alipo, amrahamu, ampe neema mbalimbali na khairi mbalimbali na msamehe makosa yake, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba adhim sana katika tarikhi ya Afrika Mashariki, ni mtu mkubwa sana katika harakati hizi za kupambana na mujassima. Juhudi zake hazikuwa za kawaida na siwezi kuzieleza katika hizi dakika chache, lakini nimependa tu kutanabahisha umma hali yake Ustadh Muhammad na juhudi zake alizozifanya na sisi sasa hivi tulivyo. Lilasafi shadid, wingi katika watu wa tariqa kama anavyoeleza wamegeuka, wamebadilika kabisa. Baadhi badala ya kupambana na watu hawa, badala ya kupambana na itikadi zao, baadhi yao lilasafi shadid, kwa masikitiko makali, wamekuwa ni matarumbeta ya mawahabi. Utawakuta leo wanajifanya kuungana katika baadhi ya miungano mbalimbali ya kinafiki ambayo kwamba haina vichwa wala miguu, mikutano, miungano ya hovyo kabisa, kwamba tumeungana tupambana kitu fulani, unafiki mtupu. Alafu kisha kesho hao hao utakuta katika majukwaa eti nao wanafanya nini? Wanasema Wahabi. Yani hapa umekaa naye wakati wa kula hakuna neno, mnakusanyikana nao, lakini mikao ikishamalizika tayari mnaanza kujifanya mnafanya nini? Mnakhtalifiana. Ustadh Muhammad hakuwa hivyo. Ustadh Muhammad alikuwa na msimamo mmoja wa kukata kabisa dhidi ya mawahabi. Hakuwa na talawuni hii ambayo kwamba tuwaona katika baadhi ya mashekha ambao kwamba wanajinasibisha na tariqa. Na masikitiko mengine, badala wale watu ambao kwamba waliojitolea kupambana na mawahabi, kupambana na itikadi zao pasi na kujali hatari ambazo kwamba zitawatokea, hatari za tofauti tofauti, kwa sababu hao watu wanafahamika, wakajitolea mhanga kupambana na itikadi zao, badala watu wawaunge mkono, lilasafi shadidi, masikitiko makali kwamba hawa hao ambao kwamba wajiita matarika ndio wasimama kuwaradi hawa watu, wasimama kuwapinga hawa watu. Maana yake ni kuwatetea mawahabi, maana yake ni kutetea upande wa mawahabi na kudhoofisha upande wa tariqa. Ni lazima ahlu tariqa tusimame sawa sawa. Na ndugu zangu Waislamu, tariqa ni ilmu, tariqa ni maarifa, tariqa ni nahj, ni miongozo maalum, si kama baadhi ya watu wanavyodhania. Kwa sababu pia kwa masikitiko makali, kuna baadhi ya watu wengi ambao kwamba wajitolea kwa radi mawahabi, juhudi zao pia zenye kushukuriwa, lakini masikitiko yangu makubwa ni kwamba watu wengi, asilimia kubwa ya watu wanaoradi mawahabi hawajui kiini cha nizaa cha ikhtilafati na mizozo baina yetu sisi na mawahabi. Baadhi ya watu wafikiri labda ikhtilafu yetu sisi na mawahabi ipo tu kwenye maulidi, khidma, talqini na mfano wake. Hivi ni vitu vidogo sana katika ikhtilafati zetu, na ndio maana yake mimi huwa hata mara nyingi siumizi kichwa. Maulidi ukitaka soma, usipotaka usisome, kwa sababu utakuta hata ikhtilafu ni katika baadhi ya vipembe tu. Maulidi lengo lake ni kueleza siri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi. Wao hawaelezi siri ya Mtume, wanaeleza. Hawafanyi mihadhara ya kueleza siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaeleza. Kwa hivyo lile ambalo kwamba wanalifanya ndio lengo lile ambalo kwamba limewekewa nini? Limewekewa maulidi. Kwa hivyo utakuta haya mambo ambayo kwamba baadhi ya watu ndo watumia nguvu kubwa kila wakisimama katika majukwaa, maulidi matwari, maulidi matwari, maulidi. Jamaa, haya ni mambo madogo sana shekhe, ni mambo madogo sana katika ikhtilafat. Ikhtilafati zetu kubwa zipo katika aqaid, zipo katika usul. Hawa ni mujassima, sisi ni munazziha. Hawa mfanya Mungu ni mwili, sisi tumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhtilafati ziko huko, na hatari hasa kubwa ya mawahabi iko huko, haipo huko ambapo kwamba nyinyi wingi mmehodhi nguvu zenu huko. Na utakuta baadhi ya watu kwamba wanayafanya haya kwa sababu ya maslahi yao binafsi tu, si kwa sababu wana ghera sana na dini.
Kwamba wanatetea maulidi na matwari kwamba wana ghera sana. La, baadhi ya watu wanayefanya haya kwa sababu ya kutetea mikao yao na vitu vyao vingine tofauti tofauti. Ushahidi wa hapo ni kwamba yanapokuja masala ya aqaidi ya usuli yanapozungumzwa na yakawekwa wazi, utaona wamejiweka pembeni kabisa, bali utaona wao ndio mwanzo, bwana, haya mambo haina haja ya kusemwa kadha. Haina haja ya kusemwa vipi? Mbona kila siku wewe wasimama kutetea matwari? Mbona hutaki kumtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo nyinyi ghera yenu kwa matwari ni kubwa zaidi kuliko ghera ya kuchafuliwa tauhidi. Ghera yenu kwa matwari ni kubwa zaidi kuliko ghera yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko ghera ya kuchafuliwa dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuambiane ukweli bwana. Matwari ni kitu kidogo sana ambacho kwamba mtu akikifanya, akipiga twari na akichokipiga twari hali, yani kupiga twari na kutokupiga twari hakupunguzi kitu chochote katika dini wala hakuzidishi kitu chochote. Yani wewe unayekubali twari na wewe unayekataa twari, yani hamuzidishi chochote wala hampunguzi chochote katika dini. Dini ipo katika tauhidi, dini ipo katika aqida, haipo kwenye matwari jamaa. Tuelekeze nguvu zetu katika kutetea tauhidi, katika kueneza tauhidi ya haki, katika kubainisha tauhidi mbovu. Tusihodhi nguvu katika kutetea matwari. Lilasafi shadid, nimeshuhudia vijana kadha katika vijana ambao kwamba walikuwa zamani ni waimbaji, ni wapiga matwari wakubwa huku na kule, lakini sasa hivi wamegeuka kuwa mawahabi. Shida iko wapi? Shida iko kwamba sisi tohodhi nguvu zetu kutetea sana maulidi na matwari kuliko kuhodhi nguvu zetu kutetea aqida na kufundisha aqida ambayo kwamba ni ya sawa. Idhan kitu ambacho kwamba ni muhimu, tuhodhi nguvu zetu katika kuwafundisha watoto aqida ya sawa na tauhidi ambayo kwamba ni ya sawa, ili waepukane na matatizo haya ambayo kwamba yaliyokumba nini ya kifikra. Tariqa haitetei kwa maulidi, tariqa haitetei kwa matwari, tariqa yatetewa kwa ilmu, kwa maarifa, kwa kurekebisha tauhidi za watu wa tariqa. Kuna baadhi ya watu wa tariqa wapiga matwari wazuri, waimbaji wazuri, utasikia mashallah, lakini mawahabi katika itikadi zao wako sawa kweli kweli kwenye tauhidi. A'udhu billah, na akili sawa sawa wewe. Mawahabi wako sawa katika tauhidi, tajsim, tashbihu Allah, kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, ambao kwamba ni itikadi yenye kuvunja Uislamu kabisa kutoka katika misingi yake, kutoka katika mizizi yake. Na ushahidi wa hilo ni kuona baadhi ya upumbavu katika wasemaji wa majukwaa yetu ya Maulidi. Pumbavu mmoja anasimama, eti nyinyi mnawachukia hawa maansari, yani mawahabi, wana shida gani hawa? Kwani yani unajiuliza, huyu mtu ana akili sawa sawa? Huyu mtu ni msomi kweli? Huyu mtu ana maarifa kweli kweli? Eti hao mansari pamoja na kuwaudhi kwenu kote na ikhtilafu zenu kote wamefika mbali. Kwani shekhi, kuna mtu kufika mbali zaidi ya kumtukana mtu, kumtukana Mwenyezi Mungu? Kuna mtu kufika mbali zaidi ya kuchafua dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba lazima tuwe nayo makini sana, na lazima tukumbuke historia na tarikhi za watangulizi wetu ambao kwamba waliotutangulia katika kupambana na mambo haya ambayo kwamba tunayasimamia. Na haya mambo ni dini kwetu sisi, tuitakidi ni dini, tuitakidi ni masuhulia. Kwa hivyo hatuwezi kuyaacha, hatuyaachi, hatutoyaacha wala hatuwezi kuyaacha kwa namna yote ile, hata kama yakipelekea kutokwa roho zetu na umri wetu na uhai wetu na kukosa kila kitu katika dunia, sisi tuko tayari, lakini lazima tutetee tauhidi. Yaani hii ni dini iko katika nafsi zetu. Usifikiri kwamba kejeli zenu, matusi yenu na kadha zenu kwamba zitaturudisha nyuma sisi. La, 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 la. Hazitutikisi kabisa wala hazitushughulishi. Sisi tutaendelea na kazi yetu hii kwa sababu sisi tuitakidi ni mambo ambayo kwamba yanamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutafanya haya kwa sababu ya kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya kutafuta radhi zako wala radhi za fulani. Kwa hivyo utuunge mkono, utupinge, ufanye nini, hala itushughulishi. Tutaendelea na kazi hii biidhnillahi taala kwa sababu ya kutetea tauhidi, kwa sababu ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kusimamia hadithi mbalimbali kama hadithi idha dhaharatil bid'u fi ummati falyudhhir alalimu ilma. Lazima tudhihirishe yale ambayo kwamba tunayejua, na insha Allahu taala na walingania ndugu zangu wengine pia tuungane katika jahazi hili kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, kupambana na watu wa bid'a. Tusikilize baadhi ya khutab za Al-Ustadh Muhammad Al-beidh fupi fupi ambazo kwamba zinaishiria ghera yake na kazi yake ambayo kwamba alikuwa akifanya ya kupambana na watu wa bid'a. Sikiliza hizo.
Alimamu Ahmad alipambana na Mujassima. Mujassima ni wale watu wamfanyao Mungu ni jismi, ni mwili, na ni ndio itikadi yao mawahabi wote, lakini huisita wao, hawatakujulikana. Fikra hii hawaineni mpaka kuwe na dharura, sababu ukajua utawatukia. Tajisimi kitu gani? Kuna Mungu una mkono kama mkono, una kitwa kama kitwa. Ule mmoja alinena Mungu kila kiungo unacho, nina shaka tu ndevu na tupu unazo hana. Hizi ziwili ndio nina shaka Mungu unazo. Hawa mawahabi ndio itikadi zao. Wanena Ibn Taymiyyah kwa Mwenyezi Mungu leo ataka aweze kuketi katika ubao wa mbu na akaruka. Mungu amezojenga ardhi na ashi na nini, ataketi katika ubao wa mbu. Hiyo katika itikadi zao. Wao wameweka tauhidi ya athaluthu almuqaddas. Tauhidi yao wameweka ile zifunguzi tatu wenyewe, na tauhidi ni wameiunda tu, hakuna hata mmoja alioshiria. Tauhidi uluhia, tauhidi rububia, tauhidi ni tauhidi tu moya. Wameweka moya, mbili, tatu, wala haina asili kabisa, na wameijenga na wamelazimisha watu waitakidi kama ndio tauhidi hasa. Arabu ndio ilahi, na Rabbi na ilahi una sifa basi, kitu kimoja hizi. Na basi kwa tauhidi kama hiyo ya uluhia wamekufurisha Waislamu kwa mawazo yao. Sote kwao si Waislamu, kutuambia sisi tuna tauhidi moja tu, mwenye tauhidi moja hawi Muislamu. Na kwa sababu hiyo utaona hawapendi kutupigia salamu. Hapa hapo utaona hukupita hawapigi salamu, maana yake wao hawapigi salamu makafiri. Wakati wakidhikika ndio huya, sisi ndugu bwana, sisi sote ni ahli sunna. Kwanza hiyo ahli sunna wal jamaa ni bid'a. Masahaba hawakumkulia ahli sunna wal jamaa, nafsi ile ile kulipigania nyinyi kupigania bid'a. Masahaba hawakuamkuliwa ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa imezuka baada ya masahaba, na nyinyi hamtaki bid'a. Kisha wengine ni wajanja. Ule mmoja ametoa khutba na mimi namsikia katika msikiti wao akinena, bwana lazima nyinyi mtupende sisi kule Tanzania, manake sisi ndio ansar, na Mtume na hubul ansari min al-iman wa bughdhul ansar. Imekuwa ile ansari wale al-Aus na Khazraj imekuwa ni wao. Ni kama Kadiani alipotaka kupoteza watu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinena Nabii Isa atateremka katika mlango, katika mnara sharqi Dimishki, mnara uko sharqi Dimishki, atateremka. Basi yeye baada kabla kuja utume alijenga mnara, kisha akaenda akasimama kwenye mnara, akamwambia ndio mnara hunu alionena Mtume kwa mimi nitashuka. Wapi? Kadiani kwao. Ele kwa lakini mashariki ya Dimishki, sharqi Dimishki ni pale pale karibu ya Dimishki. Hawa wajanja shati muelewe sana, hawawaelezi yote yao, hueleza ya kuharibu nyinyi tu, lakini mkaketi mkazungumza nao hasa, mtaona kwa hao hutuzamisha. Wao kwambia sisi hatutaki bid'a, tutaka moja kwa moja, lakini bid'a walionazo wao hazina idadi, nyingi sana. Nenda Maka na Madina uone bid'a zifanyazo. Sisi ni Waislamu kamili, sababu tumetimiza nguzo za Kiislamu. Alama ya Uislamu ni kuwa na nguzo tano, tunazijua zile arkanu Islam, bunia alislamu ala khamsin, sote tunazo alhamdulillah. Alama ya Uislamu ni kuwa na nguzo sita za imani, ni kuwa nguzo sita za imani, sote tunazo. Alama ya ihsani ni kuwa na nguzo mbili za ihsani, hizo nyingine zote ni furui. Sasa wewe ni kulazimisha watu wa kufuata itikadi yao, na katika ugonjwa uliopatikana yeye hukulazimisha uwe na umfuate yeye. Ni kama ule mmoja akanena, hawa la madhhabihina, wasiokuwa na madhhabi hawa wametuzuilia kuwafuata maimamu wane, wametulazimisha kuwafuata maimamu 1034. Maanake Saudia kuna bwana mmoja amekusanya fatwa zao zenye kupingana wao kwa wao, zimepatikana kwa miaka 10, fatwa 1034 zimekhalifiana.
Huyu nena hili, huyu kanena hili, huyu nena hili. Wewe utasikia hawa mashekhe wao huku kumoja, huyu nena hili, huyu kanena hili. Maana kila mmoja hunena tu, tena hunena kwa fikra yake. Ah, mimi bwana naona haifai. Na ukimuuliza kitu yeye, ah bwana hiyo haifai. Sisi tukinena kama la taka hadithi na kitabu, wao hata hadithi na kitabu. Fungua kama redio utasikia hiyo haifai bwana. Hiyo bid'a hiyo. Ndio tutaka hadithi na kitabu. Wewe umetuambia kaida mmetokea nyinyi, tutaka hadithi na kitabu. Tuambie mtume maneno kadhaa, Mwenyezi Mungu maneno kadhaa. Hawa mashekhe wetu wote kula mwana fatwa zake mbalimbali. Tena wana tanakudhi hali ya hawa hawa kwetu. Na kama usadiki sikiza katika idhaa, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia. Hawana msimamo, maana hawaneni kwa ilmu, hunena kwa sababu wataka kunena na wao. Na hupitisha hapo hili halifai, hili hamuna. Ule mwa Mombasa hapa alinena hatu usoma maulidi kwamba inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza aya ile dhaifu. Aya ile dhaifu, aya pia dhaifu. Na ule mwingine sehemu za kwetu kule alinena bwana atu kwamba inna Allaha malaikatahu ndio aya kubwa. Nimeizengia mwenyewe katika msahafu sikuiona. Ameizengia mwenyewe ndani ya msahafu hakuiona. Umeona elimu kubwa hiyo? Amefanya jihadi kubwa, ameshika msahafu tangu mwanzo mpaka mwisho, amezengea inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, hakuiona. Huyo shekhe daraja gani? Hakuna shekhe kufuata kama huyo. Amezengea inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, hakuiona ndani ya msahafu. Nafikiri hata surati Yasini haiona ndani ya msahafu. Ule mwa kwetu alikuwa yuko mzee wetu kina Sheikh Badawi ndo muya Sheikh Hamis Mabruku, alikimswalia mtume kalikiswalia kwa mayowe, Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli. Jamaa akamwambia Sheikh, punguza kumswalia mtume. Kwani swala mtume atakafuti ngapi? Takatuye swala mtume atakafuti ngapi ndio ifao? Hii mambo ya kutezea shere bwana, msitezewe jamani, dini iko wazi, alhalalu bayinun walharamu bayinun.
Na hawa watu ambao hawataki bid'a, wana bid'a ngapi zifanyazo? Nenda kule Maka, Madina, wana bid'a ngapi? Utaona Ramadhani kuna chetezo cha watu watano sita hufukizwa, Mtume alifanya lini? Utaona imamu hule tuna maaskari, imamu afuatana na maaskari mpaka mbele, asimame nyuma zake maaskari. Utaona maaskari hawaswali, watu swali tena mpaka wakati utoke siku ngapi, manake watafanya kama katika salatul khofi, hawaswali kabisa. Si bida. Utaona watu hupigwa katika Hujjatu Sharifa na katika Hajar al-Aswad, nani aliambiwa kupigwa? Utaona katika swala mpaka leo kuna mubalighi, Rabbana walakal hamd, aliweka nani? Wanazo ukwambia, lakini zafaa ni nzuri kwa sababu ataka wao. Kuna musabaqatul Qur'ani lini walifanywa kwa Sayyidina Abubakar au kwa Sayyidina Umar, ukaitwa watoto kashanisha Qur'ani akapewa zawadi. Ulifanywa lini musabaqatul Qur'ani? Walitakalo liko njia kufaa, wasolitaka halifai hata kama lina njia. Sio lugha yangu, walitakalo liko njia ya kufaa, wasolitaka hawalitaki hata wala hakuna njia, hata kama lina njia haikubali njia yake, hata kama lina njia hawalikubali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasakata an ashya, Mwenyezi Mungu alisawa zitu rahmatan bikum, kwa ajili ya kuwasikitikia, fala tabhathu anha, msitafuteni tena. Mtume amenyamaza mambo kadha kadha, hakutuzuilia kusikitikia. Wewe ukiwa ni mkali zaidi kuliko Mtume, bahati yako. Sio Mtume kwa mkali ukataza mambo sio kwako. Msileteni dua baada ya sala. Mtume hakusikia hata siku moja dua baada ya sala, alikataza. Msomeni maulidi, si tusoma maulidi tufanya bid'a, twasoma maulidi. Na wewe wakataza maulidi ufanya bid'a, Mtume hakukataza. Kwa sababu tusibabaishane akili. Laangalie la dhuru la nufaisha. La nufaisha tuendelee, la dhuru tuliache. Ule mmoja alimkabili mbele za watu, kama edili ya Muhammad, gawanya sawa sawa ya Muhammad. Mtume kama faman yadil, ni nani atakugawanya sawa sawa? Idha lam yadilillahu wa rasuluhu, kwa Mungu na mtume hajui usawa. Huyo mtu, mtume akasema huyu na kizazi chake kutatoka watu wataiharibu dini na watashopoka katika dini kama namna mshale unavyoshopoka katika uta wake, na mtadharau swala zao, swala zenu kwenye swala zao, mtadharau Qur'ani yenu kwenye Qur'ani yao. Alhamdulillah wako Wakisoma Qur'ani mashallah, wakiswali utaona ni mashekhe wakubwa kabisa, kuswali wakaswali wakaswali, utadharau swala zetu zile, lakini yamrukuna min dini kama yamriku sahamu min arramia, kama shipoko chembe katika matili wao. Simahum atahliq, alama yao kuwalazimisha watu wanyoe kichwa, na mwanzo nikilazimisha wote mawahabi wanyoe kichwa, ni katika alama aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam.